Andimbile mayo tate banangu kimbunga andimbile oh tate banangu kimbunga andimbile mayo tate banangu kimbunga.
Nimeipenda sana nyimbo yako.
Karibu.
Nimekaribia.
Karibu keti.
Samahani sana, mimi sio mkaaji, nimekuja kumuulizia Kimweli.
Kimweli amekwenda kijiji cha pili. Kwani hajakuaga yule rafiki yake?
Ni kweli ni muda kidogo ambao sijaonana na Kimweli, na ndio maana nimekuja kumuulizia hapa.
Kimweli amekwenda kijiji cha pili na sasa hivi tupo katika shamla shamla.
Shamla shamla?
Eh.
Shamla shamla za nini tena?
Kimweli anataka kuoa.
Kimweli anataka kuoa?
Eh, kwani hajakwambia?
Kimweli huyu?
Kimweli anataka kuoa.
Mayo. Kwani Kimweli mimi nimemkosea nini? Na kwa nini hajaniambia? Haya, sawa kaka. Ila akija mwambie kwamba rafiki yako alikuja. Hicho anachokifanya sio kwamba mimi simuungi mkono, ningemuunga mkono vizuri sana.
Sawa.
Isipokuwa alichokifanya sio kizuri, sijakipenda.
Sawa, akija mimi nitamwambia, usijali. Karibu.
Aya, mimi naenda.
Karibu tena bwana. Mdogo wangu ana matatizo gani? Hajamwambia hata rafiki yake kama anataka kuoa.
Stani mwanangu, ni muda mrefu sasa toka aondoke dada yako mpaka sasa hajarudi.
Ndio mama.
Ninakuagiza ukamfuate popote alipo, hakikisha unakuja na jibu kamili. Umenisikia Stani? Umenisikia Stani? Nakutakia safari njema mwanangu. Safari njema mdogo wangu.
Mama,
Be. Niambie.
unafanya nini hapa?
Nakula maudongo hapa.
Unakula udongo. Sasa mampi. Sasa mimi naelekea shambani kupalilia palilia yale mahindi yetu. Sijui nikuletee zawadi gani kutoka shamba.
Niletee machungwa na mboga za majani.
Haya basi.
Haya.
Mam.
Stani.
Hivi mam, hiyo ndo kazi uliotumwa uje uifanye huku duniani na mama, si ndio?
Hapana kaka, naomba unisamehe, ni tamaa tu.
Sikuja hapa kwa ajili ya kufuata msamaha wako wala kwa ajili ya kukufuata wewe mwenyewe, ila nimefuata hicho kiumbe kilichopo humo tumboni mwako.
Mazuri au?
Ah, sio kama nacheka nadhani mazuri.
Eh.
Unajua mimi kila siku nasikia bwana story bwana watu wanakufa, sijui watu wanakufa, watu wanapotea, lakini mimi sijawahi kukutana na maiti wala sijawahi kumuona mtu yoyote ambaye amekufa.
Unajua wewe bado una akili ya utoto. Kwa sababu wewe watu wazima na akili zao wanasimulia hili jambo. Watu wanapotea na watoto zao. Wewe bado hujaamini kwamba mtu anakufa, anapotea, kinabaki kitambaa cheupe.
Wewe kitambaa ushakutana nacho?
Mimi sijakiona, ila nahakikisha maneno ni kwa sababu ni watu wazima. Mtu mzima hawezi kudanganya.
Yaani kweli wewe akili huna. Yaani ni kuangalia kuanzia chini mpaka juu na maneno unazungumza ni vitu viwili tofauti. Yaani sikuwahi kuwaza kama unaweza ukaja kuongea ujinga kama huo.
Sasa wewe endelea kuwa na ujinga wako. Yaani kitakuja kutokea jambo, afu ndio utaamini ah, kumbe ile jambo
Shida sio uji.
unashindwa hadi kuongea.
Omoka, omoka. Umekiona kile?
Kwani wewe nini? Twende tukaangalie vizuri, kwenda itakuwa nyoka. Na sisi tutakuwa tumepata bahati kuona nyoka.
Umekiona? Tangulia.